Halo, habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji, karibu sana. Naitwa Tabibu Royce, karibu sana mpendwa mtazamaji. Leo nitafundisha jinsi unavyoweza kutumia mafuta ya mzeituni kukuketisha na wakubwa, kukupandisha juu kama tai. Mafuta ya mzeituni unapoyatumia yanashtua mbingu, yanashtua universe, yanamshtua Mungu mpendwa mtazamaji. Na alama ya kubwa ya Mungu ili akupe utambulisho ni mafuta ya mzeituni, olive oil. Sasa mafuta ya mzeituni mara nyingi kwa hapa Tanzania tunatumia hii extra virgin oil, lakini ukitaka pure, ile olive oil pure, tafuta iliyoandikwa organic extra virgin oil organic. Organic, unaona, na zinapatikana kwenye masupermarket makubwa. Na watu wenye masupermarket makubwa, kama mna olive oil ile ambayo ni organic, extra virgin oil organic, ile ni nzuri sana mpendwa mtazamaji, ipigieni debe sana, muitangaze, na ndio inayofaa kuwa na nguvu sana. Lakini nisikukatishe tamaa, ukiendapo hauna mafuta ya mzeituni yaliyoandikwa, mara nyingi yanakuwa yameandikwa hapa juu. Hii imeandikwa extra virgin olive oil. Sasa unatakiwa utafute organic extra virgin olive oil, ile ambayo ni organic. Sasa kama hauwezi kuipata, huwa ni ngumu sana kupatikana. Inapatikana kwenye masupermarket makubwa na ni kwa bei kubwa sana. Ukikosa ile organic, basi tumia hii. Lakini ukitumia hii, changanya na mafuta ya nazi, coconut oil, mafuta ya nazi. Wakongomani kidogo Kiswahili chetu wakinawachanganya, mnanitumia message nyingi sana. Angalia hapa na kusogezea kamera, coconut oil. Unaona hii picha? Unachanganya, unaweza ukachukua hapa vijiko 5 na mafuta ya nazi vijiko 5 ukachanganya pamoja. Kwa hiyo inaweza ikalingana kidogo na ile organic olive oil. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, leo nitafundisha jinsi ya kuitikisa mbingu uketishwe viwango vya juu vya kifalme. Hata kama unafanya biashara, unafanya kazi, yani wewe viwango vyako vitakuwa ni vya juu tofauti na wengine. Ukisoma katika Biblia, kwa mtu ambaye ni Mkristo, mimi nafahamu zaidi Biblia, Mwanzo mpaka Ufunuo iko hapa kichwani. Na ukisoma katika kitabu cha Samueli, ili Daudi apate ufalme, Mungu sawa alimwambia Samueli kwamba katika watoto wa Yese mmoja atachukua ufalme, yule wa mwisho ambaye ndiye alikuwa ni mfalme Daudi. Lakini ili Mungu atambue kwamba huyu ni mtu niliyemteua, ilibidi Samueli achukue mafuta ya mzeituni akaenda akamwagia kichwani. Sasa ili Mungu ajue kwamba huyu mtu anahitaji ukuu, anahitaji ukubwa, ni lazima utumie sana mafuta ya mzeituni kupaka usoni na ni kichwani, katikati ya utosi, na au ikiwezekana paka nywele zote, paka uso wako, paka mikono, viganja na upake miguu. Na inapendeza zaidi ukipaka usiku kabla hujalala. Usiku. Tusome katika kitabu cha Zaburi, ile Samueli sikumbuki vizuri, lakini naifahamu kitabu cha Zaburi sura ya 23. Hii ni Biblia Takatifu, mpendwa mtazamaji. Soma kitabu cha Zaburi sura ya 23 mstari wa 5. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu. Ili Mungu atambue kwamba wewe ni mkuu, lazima uwe na vitu vya kuungana naye. Na nilishakwambia nywele ndiyo antena kubwa ya kuunganika wewe na Mungu. Sasa ili Mungu akuinue kwa viwango vya juu, lazima hizo nywele uzipake mafuta ya mzeituni, olive oil. Unaona? Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata. Ili uone wema wa Mungu, baraka za Mungu, fadhili za Mungu, ni lazima utumie mafuta ya mzeituni katika nywele zako. Sasa kama wewe huna nywele kichwani, hiyo hauwezi kupata ya mafanikio. Kuna wengine wanakuta wananyoa kipara kama msibani kila siku. Na hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Ukitaka upate baraka za Mungu, tumia mafuta ya mzeituni kwa kupaka nywele maisha yako yote, ndipo wema na fadhili zitakufuata, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Unaona? Na urudie tena mstari, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Unapokuwa na mafuta ya mzeituni, hata kama uko katikati ya watu wanaokutesa, machoni pa watesi wangu, uko katikati ya watu wanaotaka kukuua, mafuta ya mzeituni ni ulinzi mkubwa, yatakulinda. Ni Mungu mwenyewe ameongea hapa.
kwa kupitia kinywa cha mtumishi wake Mfalme Daudi katika kitabu cha Zaburi sura ya 23 mstari wa 5, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Ili Mungu amtambue Daudi katika ulimwengu wa roho kwamba huyu ni mtu ndiye mteua, ilikuwa ni lazima apake sana mafuta ya mzeituni katika kichwa chake. Kwa hiyo hapa nitaongezea kitu kingine. Utatakiwa utumie mafuta ya mzeituni kama ukitaka kuinuliwa juu. Yaani katika watu wakubwa, watu wenye usione watu wana majina makubwa, watu wakubwa. Hao ni watu walioteuliwa na Mungu. Na ni watu ambao wana vitu vya ziada wanavyovifanya ili universe itambue kwamba huyu mtu nimemteua, huyu mtu ni mtu wangu. Unaona mpendwa mtazamaji? Kwa hiyo utasoma pia kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 14 na kitabu cha Kutoka sura ya 30 mstari wa 25. Vyote hivi vinazungumzia mafuta ya mzeituni na mafuta ya marihamu, mafuta ya perfume, mpendwa mtazamaji. Na sasa utafanya hili zoezi kama unataka sawa mtu mkubwa, biashara yako hiyo kubwa, watu wakisikia jina lako watetemeke na kuogopa, utaketishwa pamoja na wakubwa katika dunia hii. Unapotaka kulala usiku ama unapoamka asubuhi kabla hujatoka, paka mafuta ya mzeituni katika nywele zako, kichwa chako, usoni, viganja vyako na miguu. Miguu namaanisha miguu yote, hizi foots mpaka nyayo chini, mpaka nyayo chini. Na ukifanya hivyo usiku kabla ya kulala, malaika wa Mungu wanapotembea usiku wakakuta mtu ana alama ya ukuu, alama ya utakatifu, ni lazima universe itakuteua kwa nguvu zozote, hata katikati ya watesi, kama alivyosimulia Mfalme Daudi, hata katikati ya watu wanaokuchukia na kukutesa, lakini Mungu atakuinua juu. Hata kama watu wanataka kushusha kiwango gani, Mungu atakuinua juu. Lakini siri kubwa ni mafuta ya olive oil. Sasa olive oil niliyozungumzia hapa sio aina hii, ni ile iliyoandikwa Virgin Extra Olive Oil Organic, ile yenye ziada ya organic, na huwa haipatikani ovyo. Kwa watu ambao mlioko Ulaya na wapi na wapi, tafadhali agizeni mzilete Tanzania, tunazihitaji sana. Unaona, organic olive oil inakuwa nzuri sana. Kama huwezi kuipata organic, basi tumia za kawaida tunazonunua, ila uchanganye na mafuta ya nazi, coconut oil, nusu kwa nusu. Unapaka usiku kabla ya kulala, kichwani, katika nywele zako, usoni, viganja na miguu pamoja na nyayo chini. Kwa nguvu za ulimwengu na kwa nguvu za Mwenyezi Mungu na kwa jina la Yesu Kristo na kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi ya mbinguni, utakuwa juu kama tai katika watu wakubwa, watu ambao watatembea katika misafara ya watu wakubwa, na wewe utainuliwa. Lakini siri kubwa ni mafuta ya marhamu, mafuta ya mzeituni na ile organic yenyewe ile. Basi kwa leo mpendwa mtazamaji, niishie hapo. Naitwa Tabibu Loice, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe, na nikukumbushe kwamba ninatibu magonjwa sugu yote. Natibu magonjwa sugu mpendwa mtazamaji, na tunazo dawa kwa ajili ya vidonda vya tumbo. Utatumia dozi yetu ya vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2. Mungu amenipa kipaji kikubwa sana cha uponyaji kwa kutumia mimea, kwa kutumia tiba za asili, kwa kutumia tiba mbadala, kwa kutumia tiba ambazo unazo sokoni kwako hapo. Kuna watu wanawaandikia dawa lakini nakwambia kanunue vitunguu saumu kilo 2, mwingine anamwambia kanunue tangawizi, mwingine anamwambia itategemea na aina ya ugonjwa ulionao. Mpendwa mtazamaji, kwa hiyo pia tunazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa kizazi. Kwa wewe ambao unateseka na mafibroids, dawa ina uwezo wa kuondoa uvimbe wa sentimita 7 ndani ya mwezi mmoja. Kansa ya kizazi, kwenye kansa wahi mapema kabla hujafikia hatua ya 4 au hujaanza kuishiwa damu, kwa sababu dozi ya kansa inakuwa na nguvu sana. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya matatizo yote ya kizazi, uvimbe wa matiti, matatizo yote. Tunazo dawa pia kwa ajili ya kushusha pressure. Kwa wale ambao unasumbuliwa na pressure, pressure iko juu sana, tunaishusha ndani ya mwezi mmoja, inakaa kawaida. Tunazo dawa pia kwa ajili ya sukari. Sukari inapokuwa iko juu sana, tunaishusha pia, inakaa kawaida kabisa. Ni ndani ya mwezi mmoja utaanza kuona matokeo ndani ya siku 3. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa sugu ya njia za hewa, asma, mafua sugu, kikohozi sugu, pneumonia, kikohozi. Tunakutibu kwa muda wa wiki 3 unapona. Tunazo dawa pia kwa ajili ya kusafisha figo. Kumekuwa na shida sana ya figo, mpendwa mtazamaji. Hebu unapojiona tu umepimwa kwa kuta sumu iko juu, sumu normal inatakiwa 120 au 130, maximum ni 120. Umekutwa sumu iko zaidi ya hapo. Wakati mwingine hata kama hazijaanza kushtua, jifunze kupima sumu katika figo zako, katika damu yako.
Ukikuta sumu iko juu imezidi labda 500 kuendelea, tumia dozi yangu kwa wiki moja. Baada ya wiki moja kapima hospitali yoyote. Lakini kama tayari figo hizi zimeshaanza kuugua, dozi ni mwezi mmoja, na kila wiki utatakiwa kwenda kupima kuangalia kiwango cha sumu kwamba inashuka ama inaongezeka. Unaona mpendwa mtazamaji, tuna dawa kwa ajili ya kutibu ini na bandama, wahi mapema kabla tumbo halijavimba. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Mara nyingi ya matatizo ya mifupa yanasababishwa na kutokunywa maziwa ya kutosha, kutokunywa maji ya kutosha, ule uteute unakuwa unakauka, au aina fulani ya madawa ambayo umeambiwa uyameze kila siku yanakausha ute katika mifupa. Kwa hiyo unatakiwa unywe maziwa kwa wingi, unywe maji kwa wingi. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, lakini pia tunazo dawa za macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, macho yanayowasha sana, macho yanayoota vinyama hapa kwenye jicho leupe, kwenye jicho jeusi, dozi ya mwezi mmoja unapona. Tunao dawa kwa ajili ya kifafa pamoja na degedege au kichaa. Ngoja niongezee hapa. Kifafa, degedege, kichaa, haya ni magonjwa yanayatibu kwa muda wa mwezi mmoja tu. Mpendwa mtazamaji, kwa kama unamfahamu mtu mwenye matatizo haya, nakusihi sana umwambie. Tunao dawa kwa ajili ya nguvu za kiume, bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa. Tunao dawa kwa ajili ya magonjwa yote ya kinywa na meno, tonsils, magonjwa ya kinywa na meno, tonsils, pamoja na kansa ya koo, wahi mapema kabla hujatobolewa. Halafu tunazo dawa pia kwa ajili ya watu waliovuta sana madawa ya kulevya. Unatumia dozi yetu kwa muda wa mwezi mmoja, lakini mgonjwa huu awe na mtu wa kumsimamia wakati wa kunywa dawa. Tunayo dawa ya mvuto mkali sana hii KKK Triple K. Hii dawa ina mvuto mkali sana wa pesa na mali, ulinzi, unajipaka, unaenda popote na hakuna mtu atakufanya kitu chochote. Hata ungetembea saa 8 usiku, hii KK. Hata kama mtu alikuwa amepanga kufanya chochote kibaya, akikuona hivyo hawezi kufanya kitu chochote. Lakini pia hii dawa ina mvuto mkali sana wa pesa na utapendwa na kila mtu. Hakuna mtu yote atakayekuja kufanyia kitu chochote. Na tunazo dawa pia kwa ajili ya limbwata, kumtuliza mpenzi mkorofi anayekusumbua. Lakini pia kwa mtu ambaye unajua unanyanyasika, ushapigwa limbwata unanyanyasika, ama unaona ndugu yako ananyanyasika, tunaiharibu limbwata ndani ya siku 7, tunaiharibu vizuri kabisa. Kwa wewe ulioko TikTok, kwa watu wa TikTok njoo kwenye account, nenda kwenye profile, kwenye picha yangu pale, click, utaona namba zangu za simu, njoo moja kwa moja WhatsApp. Kwa wewe ulioko YouTube vile vile, nenda kwenye profile yangu, namba yangu ya simu yenye WhatsApp ni moja tu ambayo ni 0622074085. Kwa wewe ulioko nje ya Tanzania, anzia na code namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Mungu akubariki sana. Lakini pia nikupe ushuhuda mdogo. Mimi mafuta ya mzeituni iliwahi kuniokoa mwaka 2022 niliwahi kurusha video moja huko YouTube. Kwa watu wa TikTok, hiyo video iko YouTube. Kuna kipindi nilikuwa nikibeba, kila nikibeba ujauzito mtoto anakufa tumboni. Kila nikibeba ujauzito mtoto anakufa tumboni. Basi nilikuwa na rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa ni Mkatoliki. Ni wale Wakatoliki walioshika dini kweli kweli, yani kusali muda wote. Nikampigia simu. Baada ya kuwa nimempigia simu akaniambia nikamuone padri fulani. Yule padri alichofanya akaniambia kanunulie mafuta ya mzeituni ambayo ni organic. Ilibidi niagize Kampala, Uganda. Ukienda pale Nakasero, soko la Nakasero, kuna supermarket moja inaitwa Nakasero Supermarket. Pale huwa yanapatikana, sijui kama bado analeta mpaka leo. Kwa hiyo nikaiagiza nikatumia kwa basi. Nikaipeleka kwa yule padri, yule padri akayabariki yale mafuta hata hakuyafungua. Akaniambia utakuwa unapaka mafuta tumbo lako hilo asubuhi, mchana, jioni. Nikamwambia daktari amesema mtoto sio atakufa, sio nini. Akaniambia dunia ukishaweka alama ya ulinzi, ukaweka mafuta ya mzeituni katika mwili wako, hakuna kitu chochote kitakuharibu. Hivi vingine ni vitisho. Si unaambiwa unaumwa nini? Naona pena mtazamaji. Na kwa upande wa wagonjwa, ngoja niwasomee mstari mmoja. Watu ambao unakuta una mgonjwa, yani mmeshakata tamaa, yani haina namna. Soma kitabu cha waraka wa Yakobo sura ya 5 mstari wa 14. Waraka wa Yakobo, kwa watu ambao mnauguliwa sana wagonjwa, soma kitabu cha Yakobo. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, katika Biblia hawezi maanake ni mgonjwa, na awaite wazee wa kanisa nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Mpendwa mtazamaji, mafuta yanayozungumziwa hapa ni mafuta ya mzeituni. Wakati mwingine unajisikia kukata tamaa, Una mpendo wako anaumwa, anafanya nini? Tumia mafuta ya mzeituni mpake kutwa mara tatu, sehemu inayoumwa ama mwili wote, kuanzia kichwani, na mengine unamnywesha kidogo, hata kijiko cha chai asubuhi na jioni. Universe itakuja kuinulia mtu. Wakati unampaka huku unanuia, universe itakuja kununulia mtu ambaye atamtibu mgonjwa huyo. Unaona? Kwa hiyo wakati mwingine unapokuwa umekata tamaa kabisa, huna namna, umeshindwa kufanya nini, tumia mafuta ya mzeituni, olive oil, yatakutendea miujiza. Mimi yalinitendea miujiza, nilijifungua salama, sikufa, na mwanangu ni mzima mpaka leo, na ni genius, ana akili sana, ana akili kweli kweli darasani. Basi mpendwa mtazamaji, kwa leo niishie hapa. Mungu akubariki sana, usahau kulike, share, subscribe. Lakini pia kwa wale ambao una watoto wajinga wajinga, tumia sana mafuta ya mzeituni. Kama anasoma boarding, mchanganyie kwenye mafuta yake ya kujipaka, au anajipaka kuanzia kichwani mwili wote. Inachukua siku 40 mtoto anaanza kubadilika. Una mtoto hakuelewi, mkorofi, mvuta bangi, weka mafuta ya mzeituni katika chakula chake anachotumia, hata kama ni mtu yote wa familia, pamoja na asali. Ndani ya siku 40 ile tabia chafu yote itaondoka. Kwa hii ndio nguvu ya kutumia olive oil, mafuta ya mzeituni. Upendo wangu leo niishie hapa, nimevuka muda, huwa naishia dakika 10 na nimeenda mpaka dakika 16. Asante sana, bye.